Afatul ilmi nisyanu, maafa ya ilmu ni kusahau. Wa idaa'atuhu, na kuipoteza kwake ilmu, an tuhaditha bihi ghaira ahlihi, ni kitendo cha wewe kuwahadithia wale wasiostahiki. Unaenda kwenye kilabu cha pombe, mabwana, ilmu ina fadhila. Unaenda kwa wacheza puru, mabwana, wallahi ilmu ina fadhila. Kwa hiyo maafa ya ilmu ni kusahau na kuipoteza kwake kuwahadithia watu wasiostahiki. Unakaa na chizi, unaanza kumhadithia, unammiminia dalili mbalimbali. Unakaa na tahira, maneno matamu sio matamu, matamu nzuri, lakini dhaifun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dhaifu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haijathibiti. Unaangalia kitabu kinachoitwa Dhaifa cha Al-Allamatul Albani, nambari ya hadithi 1303. Kadhalika ameidhoofisha katika Dhaifu al-Jami'i hadithi namba 10, wal Maqasidul Hasanatu hadithi namba 2. Wayughni anhu, na inatosheleza kauli ya Abdullah rahimahullah, anasema likulli shay'in afatun, kila kitu kina maafa. Wa afatul ilmi nisyan, na maafa ya ilmu ni kusahau. Hii imethibiti, lakini kunasibisha maneno yale ya mwanzo afatul ilmi nisyan wa idha'atuhu an tuhadditha bihi ghaira ahli, hasi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini maneno haya ya pili, likulli shay'in afa, kila kitu kina maafa, na maafa ya ilmu ni kule kusahau. Umesoma, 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 umehifadhi kitabu cha Allah, baadaye ulichokihifadhi chote kikasahaulika. Baadaye ahadith umepambana, umetumia juhudi, jasho lilitoka, ulikosa usingizi, kikaondoka. Ni maafa sio maafa? Maafa.